Mwekezaji raia wa Uturuki Erkan Alileki amelazimika kuondolewa katika hoteli aliyokuwa amekodishwa kwenda chini ya ulinzi wa askari polisi huku akiwa na silaha za moto baada ya kushindwa kuheshimu mkataba wa ukodishwaji. Zoezi la kumuondosha katika hoteli pamoja na vifaa vyake limeratibiwa na ushirika wa mnada wa Kumekucha wakiongozwa na msaidizi wa katibu wa Kumekucha Mansabu Alawi Abdallah baada ya mwekezaji huyo kushindwa kesi mara tatu mahakamani. Akizungumza na waandishi wa habari, mmiliki wa hoteli ya Sepano Beach Lodge Peter Sipano amewataka wamiliki wa hoteli wazalendo kuwa makini katika kukodisha wawekezaji kutoka nje kuendesha hoteli baada ya kuibuka wimbi la wawekezaji matapeli Zanzibar.
Na hoteli hii ilipata changamoto ya mvamizi aliyekuja kwa jina kwamba ni mpangaji, amekaa kwa muda wa mwaka na nusu, na huyu mpangaji alianza kubadilika rangi alipofika tu, akatuingiza kwenye changamoto nyingi sana. Akakalia jengo, akavunja majengo, akakata minazi, miti, mivinje mingine, na karibu miundombinu mingi ya mji. Tulishindwa hata kuelewana naye bei kwa sababu hakutaka maelewano, hakutaka kuongea na sisi. Katuombea sisi tusikanyaga hata kwenye hili jengo letu alipoingia yeye, ili tusimuulize kodi. Na sisi wenye jengo tumepata changamoto nyingi sana. Kila tukijaribu kumdai kodi anatutengenezea kesi, mfano anatutengenezea kesi za robbery, kesi za hichi, kesi za kile, ili mradi tusimuulize bei gani kuhusu pesa zetu tu. Nashukuru mahakama. Nashukuru mahakama kwamba leo hii wamekuja kutekeleza, wamekuja kuwaondoa. Hivi sasa mahakama wameshawaondoa na wametumwa Kumekucha. Madalali wa mahakama wametekeleza leo na wameshawaondoa. Nashukuru mahakama kwa kutenda haki. Ni mpangaji mwenye rekodi kubwa sana niliyoipata ya kutapeli. Ana asili ya Uturuki. Anaitwa Erkan Asikel. Erkan Asikel. Kuna kampuni yake anayotumia kutapelia inaitwa Zanfood Company Limited. Zanfood Company Limited. Na akichukua nyumba ya mtu anabadilisha jina, anaitaga Moby Dick Lodge, anaita Moby Dick Lodge. Huyu Erkan Asikel kwa historia niliyoipata ya watu wengi na tulifuatilia baadaye, lakini alishafika hapa, amewatapeli wengi sana. Na ni mtu anajua kucheza na viongozi, anajua kudanganya, anajua kucheza na watu, anajua kudanganya sana. Ukikutana naye ujue atakuharibia maisha yako. Huyu kaja hapa kaanza kuvunja hoteli ya jenge yake katika hoteli hii ya Spano Lodge ya kwetu. Akataka avunje, tukamzuia, akaanza kutengenezea kesi. Akakataa kulipa kodi, tukienda kumfuata akatupigia marufuku sisi wenye majengo kuingia ndani ya majengo yetu. Na sio sisi tu, hata watu wa magari, wa mkodisha magari nao hivyo hivyo. Alituzuia hata kuingia ndani ya hoteli, tukiingia na tutengenezea kesi za uongo na tukapata shida kwa muda mrefu sana. Hadi mahakama ilivyoamua kutusaidia baada ya sisi kupambana na kesi kwa tukitumia mawakili, ndo tukashinda. Na lakini pia ameidharau mahakama kwa siku nyingi sana. Sana. Kapuuza mara nyingi amri za mahakama. Hii oda iliyotekelezwa leo ni ya muda mrefu, zaidi ya mwaka. Mahakama inapambana kumtoa. Lakini pia leo hii amejitahidi pia kukataa kuondoka, na alipopewa barua ya jaji alipuuza, barua za mahakama akapuuza, barua za Kumekucha akapuuza. Leo naona wamekuja Kumekucha hotelini, ndo kaenda leo hii hii ndo kaenda High Court Tunguu. Baada ya kuona Kumekucha wamefika, kwa sababu ni katika wale wageni wanaoamini hakuna serikali hapa, hakuna nguvu hapa. Sisi kwa kuwa tutaonyesha kwamba labda ni vipi mgeni kutoka nje nitatapeli tapeli tu, tunaogopwa kwa sababu ya hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa na dharau sana sana sana. Sisi tulichoka, tukawa tunaangalia tu sheria ifanye kazi yake, kwa sababu tulijua yeye anapuuza sheria. Mji umeharibika. Mji umeharibika vibaya mno. Umeharibika.
Kwa kweli kwa mwaka na nusu mji wamevunja kwanza, kuna majengo wamevunja, kuna miti wamekata, kuna vitu wamevitoa wenyewe wakavichukua wakaviuza vya hoteli, kuna vingine vimepotea au vimeibiwa kwa sababu walikuwa hawalipi watu wafanya kazi na wadai. Kwa hiyo watu wengi waligawana mali za hoteli. Pia hali ya hoteli kwa kweli thamani imeshuka, sio uwezo ukalaza wanadamu, uwezi, labda hata wanyama hawaingii sasa. Kwa hiyo hali imeshuka kiwango, lakini hilo ni jambo ambalo tunaendelea na mawakili kufanyia kazi. Tutafanya, tunaangalia sasa na mawakili tufanye nini, kwa sababu damage ni kubwa, hasara ni kubwa sana, hasara ni kubwa sana. Itatuchukua miaka mingi hoteli hii kurudi kwa hoteli, kwa sababu hawa watu nadhani na nyinyi mmeona walikuwa na biashara nyingine ya magendo. Hoteli walikodi kama geresha, walikuwa na biashara nyingi na watu wote wanajua, majirani wanajua, Kiwengwa nzima inajua, watu wengi wanajua kwamba wana biashara nyingine nyingi. Majengo kama haya waliyachukua kama geresha, waonekane wana kipato kwa kupitia nini. Lakini hapa hoteli hii labda mbu ndo wageni waliokuwepo, na yule mbu tuliyemkuta hakuingia mgeni tena, wamekaa peke yao, lakini pesa wanaipata kutokana vipi? Hii inachukuliwa kama geresha tu kwa hoteli imeoza. Ndugu zangu, nawaonya ndugu zangu na watahadharisha ndugu zangu wafanyabiashara wazalendo, wenye mali zao, wenye aseti zao, endesha mwenyewe. Kwa sababu gani? Tumevamiwa na wageni ambao wanaambizana huku watu bado wanalala. Tumevamiwa na wageni wanaofundishana kule kwamba kuna watu wana maaseti mengi sana, lakini bado hawajui hata maana yake, wamesinzia. Sasa hao wageni wanakuja na mapromise makubwa, maahadi makubwa. Ukiingia mkenge, hiyo mali yako utaisahau, kwa hiyo huioni tena. Kibaya sasa, hao wageni ambao ni watapeli ni wazuri sana kwa maneno na ni rahisi kuwakamata viongozi wetu wakawarubuni kwa maneno. Kwa mfano huyu alionitapeli mimi, kila kiongozi anayemkuta anamwambia na container 20 ziko njiani na meli ngapi ziko njiani. Hana hata mia ya kununulia toilet paper, hana hata hela ya pipi, lakini ndio anahangaika biashara zile za magendo nyingine ambazo watu wengi wanajua na nyingine tumeona mule katika vitu vilivyotolewa, unaona biashara haramu haramu nyingi. Kwa hiyo wazalendo wenye mali zao, endesheni wenyewe, simamieni wenyewe, bora kidogo kile tunachokipata wenyewe, lakini tusihatarishe aseti zetu. Wageni wamejaa ni wengi hapa Kiwengwa. Kuna kesi kama hizi utachoka. Kwa majirani kote ndio hivyo hivyo, kwa wazalendo, wazungu kwa wazungu, wageni kwa wageni, hivyo hivyo. Kuna uvamizi wa wapangaji, wapangaji wanakuja kama wapangaji wa nje kabisa. Naambia ndugu zangu, msiingie tena mkenge, msikulishe.
Kwa upande wake, katibu msaidizi wa ushirika wa mnada wa Kumekucha Mansabu Alawi Abdallah amesema wamelazimika kumwondoa kwa nguvu mwekezaji huyo baada ya kupokea amri ya Mahakama Kuu ya Zanzibar.
Kinachoendelea hapa ni utekelezaji wa amri ya mahakama, amri ya Mahakama Kuu. Amri ya mahakama kuhusiana na kuwaondosha wakaazi katika hoteli iliyokuwepo hapa Kiwengwa ya Spano Beach Lodge. Kwa mujibu wa hii kesi, manake mahakama inakuwa inaunganisha watu waliokuwa kwenye hii kesi. Kwa watu waliokuwa kesi ni Maria Rafael pamoja na Peter Spano Ole. Kwa hiyo wakaazi wote wanaungana kwenye muombewa kule. Zoezi mpaka sasa hivi limefanikiwa kwa asilimia kubwa zaidi ya asilimia 80 na kitu, kwa sababu amri ya mahakama iliyobakia sasa hivi ni kumuidhinisha yule mdai mwombaji aweze kukabidhiwa eneo lake. Taarifa walikuwa nayo kwa sababu sisi tunawajulisha wadawa pia, na jambo jingine tunaloongeza ni tunawajulisha mpaka wale ambao wakaazi, na tunashukuru kwamba Mheshimiwa Sheha amefika kwenye eneo kwa ajili ya utekelezaji. Kwa hiyo taarifa zote zipo na jeshi la polisi likuwepo, tunashukuru hilo. Changamoto zipo kwenye kazi, changamoto zipo kwa sababu changamoto moja ilikuwa ni kwamba baadhi ya taasisi zilikuwa bado hazija confirm kuhusu barua, lakini tulikaa sawa, tukafahamishana, tukaonesha na oda za mahakama ambazo ziliwaruhusu wawepo, tukawepo kwa pamoja. Waandishi wa habari, sisi ni watekelezaji wa oda za mahakama. Kwa hiyo mahakama baada ya kutoa amri, Wanatuletea sisi. Kwa hiyo sisi hatuwepo kwenye mwanzo wa kesi, tunakuwepo kwenye utekelezaji wa maamuzi ya mahakama. Taasisi yetu inaitwa Kumekucha, ushirika wa mnada, madalali wa serikali na mahakama.
Naye Sheha Shehia Kiwengwa Machano Pandu Machano amesema mwekezaji huyo tangu kukodishwa hoteli hiyo kuendesha Mei mwaka 2021 amekuwa mzito kulipa gharama za ukodishaji na kushindwa kuheshimu masharti ya mkataba.
Mahakama imetoa maamuzi lao, wameshindwa kuondoka wao wenyewe, waje waondoshe kama kitaratibu inavyokuwa. Na walipewa barua ya mwanzo haikuwa na tarehe ya expire, lakini baadaye ikarejea barua nyingine ambayo imeambatana tarehe 13 ya leo, na zoezi ndio linafanyika kama lilivyopangiwa. Kwa hiyo sasa hivi ndio tunaendelea na mchakato huo toka tulipoanza saa 5:40 kifupi, na mpaka kufikia muda huu bado tunaendelea, tunaenda kumalizia malizia juu ya zoezi hilo ili tuweze kufika hatua na walokuja waweze kuondoka na taratibu nyingine zifuate. Na chimbuko la mgogoro kwa wanavyofahamu mimi baina ya mkodishaji na aliyekodishwa. Hapa kati sijui kilichotokezea kitu gani, sijakisoma vizuri, nitashindwa kutoa ufafanuzi wa hili. Nikiwa kama sheha nahisi kwamba wananchi ama wawekezaji wajifunze kutokea matatizo kama haya kupitia taratibu zinazostahiki kwenye serikali kuu, ili mambo mengine yakae vizuri yasije yakatokezea kama hivi. Kwa tokea nilipokuwepo mimi na miezi 4 sasa hivi, so nimeanza tarehe 4 mwezi wa 8 mpaka kufikia tarehe ya leo tarehe 13 na siku kidogo kama siku 9 zisizopungua. Na ndo kwanza mara yangu ya kwanza kutokezea kwa swala kama hili. Kwa hiyo kupitia wawekezaji wanakuja kuwekeza hasa kuhusiana na mambo ya utalii, Kamisheni ya utalii basi iweze kuwapa taratibu mzuri juu ya masuala haya ya uwekezaji, ili uwekezaji uendelee vizuri, kwa sababu serikali inahitaji uwekezaji na si migogoro kama hivi.
Kesi dhidi ya raia wa Uturuki Erkan Alkeli dhidi ya Peter Sepano imeibua mjadala kwa wanaharakati wa haki za binadamu baada ya mwekezaji huyo kwa kushirikiana na baadhi ya viongozi kumbabikia Peter Sepano kesi tatu za uongo na kufunguliwa mashtaka ya kuteka nyara na kuiba kwa kutumia silaha ikiwemo kirungu cha Masai.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.